Kama unavyofahamu, jeshi la polisi mkoa wa Manyara linaendelea na utekelezaji wa majukumu yake ya kila siku katika kukabiliana na makosa mbalimbali ya kijinai, lakini pia inashirikiana na vyombo vingine katika kushughulikia maafa na majanga ambayo yanatokea hususan katika kipindi hiki cha majira ya mvua ambazo tunazipata katika mkoa wetu wa Manyara. Na leo hii naomba niwahabarishe sasa taarifa mbalimbali za matukio yaliyoweza kujiri ambayo ni majanga ambayo hayawezi kuepukika, lakini mengine yanaepukika, na kubwa ni kuchukua tahadhari. Lakini pia napenda kuhabarisha wananchi juu ya mafanikio ambayo sasa yametokana na juhudi za jeshi la polisi. Mnamo tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022 majira ya saa 4 za asubuhi, huko katika kijiji cha Dareda, kata ya Ayagara, tarafa ya Bashnet, wilaya ya Babati, mkoa wa Manyara, mtu mmoja anaitwa January Flavian, huyu ana umri wa miaka 56, ni Mwiraki na ni mkulima mkazi wa eneo la Bacho B, eneo la Dareda Kati. Huyu aligundua mabaki ya mwili wa binadamu ambaye hakuweza kufahamika yakiwa katika shamba la mtu mmoja anaitwa Hando Baso, ambaye huyo mtu sasa anasadikiwa kuwa aliliwa na mnyama aina ya fisi baada ya kuwa amelewa, kwa sababu kabla ya kifo chake alionekana huyo mtu akiwa mlevi. Kwa hiyo nafikiri baada ya kuzidiwa aliweza kuanguka, na kwa vile maeneo hayo yana wanyama fisi, kweli alikutwa sehemu za mwili wake zimekwisha liwa na mnyama fisi. Na pia nitoe wito kwa wananchi wa mkoa wa Manyara, kutumia kilevi sio kosa sana, lakini utumie kilevi kwa kiasi ili uweze kubakiza akili zinazoweza kufikisha nyumbani salama na kuchukua tahadhari kipindi cha usiku. Sasa kwamba huyu mwananchi mpaka sasa hivi hajatambulika, lakini tunaomba wananchi ambao wamepotelewa na ndugu yao basi waweze kufika kituo cha polisi kutoa taarifa zao ili taratibu za kuweza kufanya utaratibu wa aidha kufukua na kwenda kustiri vizuri kwenye maeneo yao ziweze kufanyika. Lakini kama hawahitaji, basi tayari mwili umekwisha hifadhiwa na serikali kwenye eneo ambalo limetengwa maalum kwa ajili ya kuzika watu ambao hawafahamiki.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka tunakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.